Dozen Selection.
Mitikasi ni mingi sana kwa QBoy. Tunaona kwamba this time around ana mchongo kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya kazi, mamikataba, madeals na vitu vingine kama hizo. Ametujuza pia kupitia Dozen Selection na kuna mengi zaidi tutarajia kutoka kwa QBoy. QBoy, kiupande upande wa music game yako namna ambavyo inakwenda sasa hivi, tunaweza kusema unaridhishwa na namna ambavyo inaenda au kuna plans zaidi za kuboresha game iweze kuwa bora zaidi?
Wanaotakiwa kuiboresha game ni waliokuwepo juu, kwa sababu wanasema anayetangulia juu ndo wanavuta kamba kuwavuta wale waliokuwepo chini. Kwa hiyo kama juu kutakuwepo geti la kuwazuia wale wa chini kwenda juu, bado kutakuwepo na walakin, kwa sababu mziki wetu wameonekana tu ni watu fulani wakiwaongoza watu fulani, na huwezi kufanikiwa bila kuwa na hao watu fulani. Nafikiri hicho ndo gepu kubwa tuliopigwa na wa Nigeria. Nigeria ni kijana anapoonekana tu ana talanta, tayari leo unamuona na collab na Burna Boy, kesho na Davido, kesho na nani. Kwa hiyo inamfanya apige hatua. Hatua ni ile jukumu ya kufanya hit song, lakini anavyomaliza ile hit song anapiga msamba. Sasa unakutana anafanya na magiant, yani wale zile production zake ambazo zinakuja baadaye zinakuwa ni kubwa kuliko hata yeye. Ndio maana unakuja huyu katoka juzi na leo watu wanamjua na yupo worldwide. So ndo kitu ambacho hatuna sisi hapa. Unapotoa ngoma, ngoma yako ikienda watu wanakusabai, yani asante na kwa heri, au asante kwa kushiriki. So wale watu waliokuwepo juu wanatakiwa watusaidie kutazama, da, kijana anapambana na hapa alipofikia, kwa nini tusimvute afu tukamfanyia hichi kitu, na yeye pia kupitia hii hatua alofanya ikaacha kuwa hatua ikawa msamba, sababu hatua iki over inakuwa ni msamba. Kwa hiyo so mziki wetu bado una ubinafsi ndani yake. Kwa hiyo ubinafsi ukitutoka ndani yetu, tutafanya vitu vingi, kwa sababu tutakuwa tunaona zile talanta, vile vipaji vipya na kuweza kuvipa nafasi. Lakini since tuna ubinafsi, tutakuwa tunajiona sisi na miaka inaenda, alafu tutajutia yani kwamba Tanzania yetu hatuzalishi, hatuna upcoming ambao wataenda kutuwakilisha siku wale wasanii ambao, kwa sababu mziki sio tunawajua waliokuwepo zamani na mpaka sasa, na sasa tunahitaji watakaosimamia sasa waipeleke mbele pia. Kwa hiyo hii mirija isipokuwa inaunganishwa kuweza kwenda kutuwakilisha baadaye, bado kizazi chetu tutaonekana kwamba mziki bana walikujaga watu wakafanya vizuri na sasa hawapo tena. Kwa hiyo mimi naweza kusema tutoe hii virus ya ubinafsi, mziki wetu utafika mbali.
Tumeona sasa hivi Harmonize ametoa ngoma views kama zaidi ya milioni ndani ya sekunde tu. Hii inamaanisha game yetu inakuwa, eh?
Mimi naamini katika watu wanaofuatiliwa sana Bongo, na unaweza usizingatie ukiwa nje ya Bongo ndo unaona watu wanavyo, kwa sababu kitu ambacho ukijue nje, yani nje nikisema nje inamaanisha tuseme kama South Africa ni nchi ambayo kila mara wana play ngoma kupitia njia ya YouTube. Sasa unaweza kujikuta labda mtu ana fan base tuseme South au Marekani au UK au wapi. Kwa hiyo ile fan base yake kila mtu ana play kwake TV mara 5 mara 6. Kuna mwingine akipenda ngoma YouTube anaiweka on repeat. Kwa hiyo ile kitu inaongezea viewers. Sasa siwezi kujua ndugu yangu Harmonize anaweza kuwa fan base yake ni kubwa sana, lakini naamini ni kubwa, siwezi kujua ni kubwa kwa sababu nje tayari ashafanya vitu vingi na watu wanamfuatilia. Kwa hiyo swala kama lile mimi kwangu walinishangazi, japokuwa sisi wa Tanzania hatutaki kuamini kwamba inawezekana, labda kutakuwepo miujiza au kucheat, ila mimi naamini kwamba Tanzania tunapoelekea tutakuwa tunafanya kama watu wa wapi wa Puerto Rico, sijui wale watu wakina Maluma wale ndio watu wa kwanza wanaongoza kwenye masuala ya views. So So Tanzania pia nafikiri tunaendelea kuwa kwenye mchongo wa tutakuwa tunatoa kitu hata kwenye lisali moja ushachukua milioni.
Kwa boom mbali huko.
Mimi naamini ni kujiamini tu na kufanya kazi nzuri.
Ushauri wako na kitu ambacho labda kiko sawa kwenye game, unaweza ukashauri hivi wadau pamoja na wasanii kwa ujumla.
Ushauri wangu ni tuendelee kuwasupport vijana wanaokuja, pia na tuendelee kuwashika mkono, hususan media. Media zimetusahau sana watu ambao wanapambana kutoka from the street. Unakutana media zinaweza kuwa tu na msanii mmoja yule yule, kiasi kwamba kuna watu wanahitaji nafasi waweze kuwakilisha kile walichokuwa nacho ili na watu waweze kuwajua. Tuongeze support kwenye media, tuongeze support kwenye masuala ya kuwapa shows, hizi event, pia kuwaleta watu wapya ambao tunaona mtaani wanajitahidi kuweza kufanya kile kitu ambacho kinaweza kuwa ni kizuri. Naamini mziki wetu tunaweza kuwa hatujapatia, lakini tunapokosea ni padogo. Tukiacha ubinafsi, mziki wetu tutaufikisha mbali. Kwa hiyo tutoe huu ubinafsi ambao upo kati na kuona kwamba kila anayekuja ni Mtanzania, tuweze kumpa mashavu na aweze kufika. Kitu cha mwisho ni kwamba wale ambao wamekata tamaa, yani unajua mziki kuna kipindi unapambana, unaweka paka chupa video, unasema kama sikuenda hivi na sitarudia, lakini unakuta tena pia hii ni bahati nasibu. Tuna beti. Unapotengeneza ngoma hujui ni ipi itakutoa na ipi ambayo itakufanya ubadili maisha yako. Tuendelee kupambana kwa sababu wapo watu tuliowajua kwenye game na mpaka sasa tumeona kama wamepotea. Lakini sio kupotea, ni kwamba habari zao wale wenye kuzifikisha kwa watu wameziacha, wamechukua habari za wale wanaowataka wao. Kwa hiyo mziki wetu una tabaka pia. Tutoe ya matabaka. Tuufanye mziki kama ni lugha moja, mziki ambao mtu yeyote akiusikia asikie kama ni vionjo, ni ladha, ni amani na upendo. Kwa hiyo mimi niseme tu tuendelee kusupport mziki. Mungu aibariki Tanzania, wabariki na Watanzania pia. Tuisimamishe Afrika na mziki wetu uweze kudumu.
La mwisho ili hapa kuhusiana na wasanii wa kike, tunaona kuna wasanii wa kike wachache, though sasa hivi kuna wengi ambao wanajaribu kuibuka, au sio bana? Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatoka kwenye brand kubwa ya WCB. Tumeona amekuwa na mafanikio mengi sana. Kama hivi tumeona ameongoza kwenye subscribers, lakini pia ndo msanii wa kike ambaye anaongoza kwa kulipwa zaidi. Unazungumzia Afrika ya Mashariki. Kuna chochote ambacho unaweza kumzungumzia Zuchu?
Naamini watu ambao waliamini kipaji cha Zuchu, hata kama uliwahi kuna interview mamake alifanya, alizungumza before Zuchu hajafika WCB. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa kumfungulia mlango, japokuwa mlinzi alikuwa alikataa asiingie kabisa. Kwa hiyo
Kwamba ilikuwaje?
alikuja na Zuchu
Khadija Kopa.
ndio. Ipo interview alifanya kwa kuna kipindi wanafanya kina Salam na Fid Q. Ukifuatilia ile utasikia mimi ni mmoja ya watu ambao naweza sikuwa na msaada mkubwa sana, kwa sababu binadamu wanaamini kwamba mtu akikufanyia kitu kikubwa sana mbele ya macho ya watu ndo amefanya kitu kikubwa. Lakini naamini kuna mtu tu anaweza kukufungulia mlango ukaweza kuingia sehemu ambapo wewe unatakiwa ukaweke maombi yako na ukaufanikisha. Bila shaka alikufungulia mlango pia na yeye ana msaada mkubwa. Ni moja ya watu ambao nilikuwa nakijua kipaji cha Zuchu kwa sababu ni mtu alikuwa anakuja anaimba kwenye bendi na nini na vitu kama hizo. Naamini hata ule ushauri bana huyu hapa hivi na vile nilikuwa nachangia pia. Lakini nachoweza tu kusema kwamba nyuma ya Zuchu kuna wasanii wengine wa kike ambao wanaweza kufanya vingi ikiwa watapewa support, kwa sababu hatutaki tumsifie Zuchu tu, tusifie na uongozi uliomfikisha pale Zuchu, kwa sababu inatupa ujasiri na kutupa maono kwamba bila shaka kuna msanii mwingine wa kike tunaweza kumleta akafanya zaidi ya, kwa sababu rekodi inavunjwa na rekodi. Sasa mimi niseme tu anachokifanya Zuchu ni kitu kikubwa na Mungu aendelee kumsimamia, lakini pia Stronger ya wale watu, ile nguvu ya wale watu ambao wana support mpaka anafika pale, haikuwa kwa miujiza, ni nguvu za watu wamekaa na kupambana na kuwekeza pia. Waendelee kuwasupport wasanii wa kike, wana nafasi kubwa sana kwenye mziki wetu hapa. Ukizingatia msanii alikuwa anatuwakilisha sana ni Vanessa, na Vanessa ni kama ameretire na kwa sababu zake za, na siamini, naamini tu kuna siku atarudi tu, kwa sababu mziki huwa hauachi. Mziki una relax, unafanya masuala yako ya majukumu ya kifamilia and then utarudi. Mziki upo ndani ya mwanamuziki kabisa. So mi niseme tu support kwa upande wa Zuchu, kwa sababu ameniuliza swali linamlenga Zuchu, aendelee kutuwakilisha kwa sababu tayari Watanzania waishaweka dhamana kwake na aweze kutufikisha mbali, kwa sababu masuala ya muziki yana kitu kimoja. Siku utajiona kama unajua sana, ndo siku itakuwa ni mwisho wa wewe kujua sana, kwa sababu utakuwa huwezi kuperform vizuri, watu watakushusha. Na kumbuka brand unaitengeneza kwa muda mrefu na unaishusha kwa muda mchache ambao wewe mwenyewe huwezi kutegemea.
Hapo ukiwa na maana gani sasa? Na tumemtaja Zuchu.
Nikiwa na maana kwamba ajitambue, kwa sababu wasanii wengi tumewakosa baada ya kutokujitambua. Fame inamvaa, anamuona shabiki, anamuona mamake kama shabiki, anamuona meneja yake kama mshikaji, anakuwa anasahau majukumu yake. Kwa hiyo wale watu zile hisa walizoweka kwake wakianza kuzitoa, ndo msanii anaonekana kwamba vishikizo vilivyokuwa vinamshika havipo tena. Kwa hiyo ataanza kuwatafuta waganga wakati jukumu lilikuwa ni lake la yeye kujitambua.
Hii hiyo ya mwisho kabisa sasa ndo tunafunga. Tumezoea kwamba wakati huko WCB kulikuwa na mitikasi ile ambayo mnaifanya kwa ajili ya kuchukua attention za watu, labda mkiwa na project zenu. Tumeona hiyo ikiwa ikiendelea hapo katikati hata kwa Diamond ambaye watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba wakimuhusisha yeye kuwa karibu na Zuchu kwamba huenda pia wakaoana. Hata vijuzi kati alivyotangaza jambo lake kwamba bana, ni jambo langu linafanyika sehemu fulani na nini na nini, watu wakajua kwamba inawezekana ikawa kitu kama kimetiki hivi. Lakini mwisho wa siku tukaja tukaona kitu tofauti kabisa. Kwa hii namna ya kuchukua attention WCB though ilikuwa ndio kitu ambacho kilikuwepo kwa miaka mingi sana, bado wewe ukiwa nje unavyoiangalia ni picha ambayo wewe inakuridhisha, unaona kwamba ni fresh washikaji kuendelea na hii mitikasi, au labda kwa namna moja au nyingine huwa inakata sana, au pia hata kufikia hatua ya kupunguza baadhi ya mashabiki kwa sababu watu wengi wanakuwa disappointed sana?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja, kwa ukubwa wa Diamond ulipofikia, kwa mtazamo tu wa haraka, Diamond ana uwezo wa kusema hichi kitu mimi ndo balozi, tuhamie huko nilipo, na watu wakamsikiliza, kwa sababu tayari Diamond ana nafasi kubwa sana Tanzania kuongea na watu wakamsikiliza. Lakini inapokuja attention kwenye swala la kila mtu kwa kitu anachokifanya, huwa ni addicted, ni kitu ambacho kipo ndani yake. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusema bana, kesho tumehamia huku, na watu wakaweza kuhamia kweli kama ilivyo, na ana uwezo huo na power pia. Lakini moja ya kitu watu wanatakiwa wakielewe kwamba attention ni kitu kinakufanya uamini au usiamini. Kwa hiyo akikupeleka straight kwamba tumehamia, wewe utakipokea kwa yani balance yake utaiona kama ni kawaida. Kwa hiyo lazima Aisha jua kwamba watu wangu na udili nao wanapenda attention na wanapenda sijui niseme umbea, wanapenda kujua kisichowahusu kukijua. Kwa hiyo lazima watengeneze ili waweze kuingia ndani ya box analolitaka yeye. Ila mimi kwa upande wangu naona kwamba Diamond ni mkubwa hivi sasa, ni mkubwa sana kiasi ya kwamba ku introduce kitu bila kuweka attention. So kumpokea kama amezingua au hakuzingua ni hiari yako sasa, kwa sababu yeye hayupo juu ya kukuridhisha wewe uone kama amezingua au hakuzingua. Ndio maana wanasema sanaa unapokuwa unaifanya, unaifanya tu ili mradi. Yoyote unaweza kufanya right na mtu akakuona ni wrong. Unaweza kufanya wrong na mtu akakuona right. Saisha kwa tu ni sanaa. Mwanamuziki ni msanii, msanii ni mtu ambaye analia akikuigizia. So yeye pale akiigiza anakuwa yupo kwenye karakta ya usanii. So tuheshimu Anachokifanya ukiona amekuongopea, pia heshimu ile ni kazi yake, kwa sababu ni msanii pia.
Bwana, QBoy amezungumza mengi sana, tumepiga stories za kutosha sana. Unaweza ukamcheki kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ya QBoy, lakini pia na kazi yake mpya unaweza ukamfuatilia pale. Mimi naitwa Daboy, story ni nyingi sana unazipata kupitia Dozen Selection. Kama hauja subscribe, subscribe right now kupitia Dozen Selection pale YouTube, lakini pia usisahau kuweka notification iwe on kwa sababu anytime at anytime team mzigo unakuwa unadondoka, au sio bana? Mimi naitwa Daboy, unaweza ukanicheki kupitia Instagram kama daboy_official.